Dunia imebaki ukiwa tena utupu bila uwepo wako babangu. Yaani nimepata kuamini, ukitaka kuijua thamani ya mzazi, basi tembelea kituo cha watoto yatima. Hivi kwa nini imani yangu yanitia motoni? Yaani nimefumbwa macho na mbele pia sioni. Sina msaada mwingine, ni wewe tu Mungu wangu. Nisamehe sana baba wa Efeso mwanao, kwa sababu umaskini na hali ngumu ya maisha ndo iliyopelekea mpaka kukosa uhai wako. Ninakumbuka vizuri maneno yako ya busara baba, maneno ulionambia siku ile niliyoasi ukapera na kumwoa Sara.
Baba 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 wa Efeso huyo.
Naam mwanangu. Waefeso mwanangu, acha nikupongeze kwa hatua hiyo uliyochukua.
Naam baba.
Ndoa ni jambo la heri sana mwanangu, hongera.
Ah, nawe pia baba. Ah, nikupe hongera zako kwa kunizaa vizuri mwanao na kunipa matunzo mazuri ya dini mpaka nimefikia hatua hii ya kuasi ukapera eh? Nikupe heshima yako mkuu. Igwe eh?
Nami pia baba, nikupe hongera zako kwa kunizalia mwanaume mzuri kama huyu na mwenye hofu ya Mungu.
Swadakta.
Kiukweli anapendeza na anavutia sana.
Swadida.
Nikwambie kitu babangu, kiukweli ilikuwa moja kati ya ndoto zangu kuolewa na mwanaume kama huyu.
Naam. Waefeso mwanangu, nawapenda sana.
Naam baba. Nakupenda pia.
Na Efeso mwanangu, mpende sana mkeo.
Naam baba.
Nawe mama, mpende sana mmeo.
Naam baba.
Maneno ya watu yasiwasumbue sana wanangu, kwa sababu yatasababisha mvunje ndoa yenu. Na tena mpendeni sana Mungu, ndoa yenu itadumu milele. Mambo haya yapo wanangu, nisipoambia leo, kesho mkikosea itaonekana kuwa kwenu hakuna watu wakubwa. Hata nikifa, ishini katika maneno yangu.
Sawa.